Tunapozungumza habari za keshi, je, kama atakuwa na fedha kwenye akaunti yake, tunajua kwamba tumemwekea shilingi kadhaa, hiyo si equivalent to cash? Yeah.
Iza, ikiwa mtoto ana pesa kwenye card, kuna haja pia ya kubeba cash? Ndiyo. Usimuondoe mtoto hana cash mkononi, basi hata ikiwa ya dola 100 tu awe nayo. Ni mara yake ya kwanza kwenda kuitumia kadi nje ya nchi. Akifika bahati mbaya hiyo ATM haina hela, akifika bahati mbaya anataka kula, hana cash. Kwa hiyo cash ni compulsory wakati anaondoka mtoto, angalau dola 100 iwepo mkononi. Akifika airport aichange. Je, kuna umuhimu wa kuondoka mtoto akiwa amechange hapa? Ndiyo. Jamani, vi emergency hujitokeza na hatutaki stress wakati mtoto kaingia. Anaweza kuwa na pesa nyingi sana, emergency imejitokeza, ATM imeshindwa kufanya kazi. Wazazi, njia salama mtoto kuwa na pesa nje ya nchi katika utumaji ni kwa kutumia either Visa card ama Mastercard ya hapa nchini. Chukua kadi ya benki yeyote, lakini ni Visa card au Mastercard. Ikiwa una kadi hiyo nje ya nchi, hata kama huku ni shilingi, ukidraw kwenye ATM zitatoka za kule, there is no problem. La kuzingatia ni makato na limit. Mfano, ziko baadhi ya ATM card ambazo ni Visa, lakini benki zimeweka limit per day. Limit ni ndogo, na wewe hutaki kutoa kila mara. Sasa kama hutaki kutoa kila mara, lakini unataka kutoa pesa nyingi zifanyie jambo fulani kwa wakati huo, kwa hiyo inalazimika utoe 2,000 alafu utoe tena, makato unakuta ni makubwa. Watoto wako very much concerned na hata hayo makato yenyewe. Wakati tunaomba tunatakiwa tuseme hakikisha limit ya kadi yangu akiwa nje, angalau kutoa zile pesa kwa wakati mmoja, angalau ziwe nyingi kidogo, ili mtoto aweze kuzitunza. Jamani, tumeelewana eh? Angalizo, asiende kufungua akaunti benki na akapewa Visa kadi yake vizuri, halafu asifanye rehearsal ya kuitoa hiyo hela. Toa, jaribu tu, toa deposit tena, rudisha, toa, ujiridhishe, kwa sababu wakati mwingine na wewe ndio mara yako ya kwanza. Kuna watoto wameshakuwa na experience ya kutumia ATM, lakini kuna wewe ndugu yangu na mimi, na wewe ndio mara yako ya kwanza hii kutumia ATM, alafu unaenda umefurahi, unaka ATM kako, alafu umeficha hiyo ATM kwenye ile bahasha. Sasa ukifika unaenda kuitoa, ukitaka kuitoa pesa kule inakwambia ilitakiwa registration, alafu hukuregister huku nyumbani. Sasa si tatizo hilo? Haifanyi kazi hata kama ina hela humo ndani. La pili, dunia imekwenda kwenye mtandao. Siku hizi kuna online transfer. Hebu moja ya condition ya kadi utakayoichukua umeichukua i accept online transfer, uweze kuruhusiwa kununua ama kutransfer pesa online. Kuna wakati ATM imeharibika, imepotea tu, lakini I need my money. Sasa sinaweza nikaingia online afu nikachukua ile pesa nikamhamishia rafiki yangu afu nikaichukulia kwa rafiki yangu.